Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Simba anapata ushindi, lakini tunaona Wanda Kid anaweka, lakini pia Pape Sakho vijana kabisa. Labda leo unaweza kuzungumzaje Simba mnawaandaa tena wale kina Miquissone na Chama wa misimu miwili iliyopita?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ushindi ambao tumeupata hii leo. Ulikuwa ni ushindi ambao tunaohitaji sana. Ilikuwa ni mechi ya mwisho Dar es Salaam, mechi ya mwisho Benjamin Mkapa, mechi ya mwisho nyumbani. Kwa hiyo ilikuwa ni muhimu kupata ushindi katika mchezo huo ili kuacha mashabiki wetu wakiwa na tabasamu la kupata ushindi nyumbani. Isingependeza kumaliza mechi ya mwisho alafu unawacha watu wakiwa na masononeko. Kwa hiyo wachezaji wetu wakapambana vilivyo kuhakikisha kwamba tunapata ushindi, ushindi ambao utawaacha watu wetu wakiwa na furaha. Ni kweli ya kwamba msimu huu umekuwa mbaya kwa upande wetu, tumepoteza kila kitu, lakini haipendezi vile vile ukamaliza ligi kwa vipigo. Kwa hiyo ilikuwa ni muhimu kushinda na nashukuru Mungu tumeshinda.
Msimu huu umekuwa mbaya kwa Simba. Ehe, je, moja ya sababu ya Simba kushindwa kutetea ubingwa wake wa NBC Premier League inaweza ikawa kuwa mlijikita zaidi kwenye mechi za kimataifa kuliko katika mechi za ligi?
Hapana, tuliweka nguvu sawa kwenye kila eneo, lakini mipango sio matumizi. Kwa upande wetu yapo baadhi ya mambo ambayo yalitukwamisha ikiwemo majeraha, lakini vile vile mpinzani wetu wa karibu ambaye tulikuwa tunashindana naye alikuwa na nguvu kubwa zaidi na ndio maana akaweza kutupiku. Kwa hiyo hizo ndio sababu ambazo zimetupelekea sisi kama Simba kupoteza ubingwa.
Ahmed, ishu ya Morrison ikoje? Tumeona anaomba barua Instagram, lakini pia CEO amesema hana mpango naye. Simba hamna mpango naye katika msimu unaofuata. Labda uiweke hii wazi.
Wewe ndio ungekuwa CEO ungetoa barua kwa sababu mtu kaomba Instagram.
Inasemekana aliomba kabisa, aliwaomba Simba kwamba anaomba release letter kwa sababu mmeshasema hamna mpango nao.
Ukweli ni kwamba Bernard bado ni mchezaji wetu halali kabisa, ana mkataba nasi mpaka muda wake utakapofika. Release letter maana yake ni kumwachia mchezaji kuwa huru. Sisi tumepanga kumwachia Bernard huru baada ya mkataba wake kumalizika. Na sasa yeye kabla mkataba wake haujamalizika ameleta maombi ya kuomba release letter. Ukiomba release letter wakati bado na mkataba na klabu, lazima kuna procedure za kufuata. Lakini kwa kuwa sisi tunapenda maendeleo yake na maendeleo ya kila mchezaji, tukamweleza wazi ya kwamba iambie kama umeshapata klabu, iambie klabu ambayo inakuhitaji, iombe barua, itume barua ya kuomba release letter. Yeye amesisitiza apewe yeye binafsi release letter. Hapo ndiko ambapo tumepishana. Sisi tumemwambia wewe, kama tayari umeshapata timu, waambie hao waajiri wako wapya waje waombe barua, tutawapa, wala hakuna shida. Lakini imekuwa ngumu hapo, anasisitiza apewe yeye. Kwa hiyo kama anahitaji kupewa yeye release letter, basi asubiri mkataba wake ukiisha, tutamwachia, wala hakuna ugomvi kwenye hilo, wala hakuna shida kwenye hilo. Na tunawahakikishia timu mpya ya Bernard ikileta maombi ya kutaka release letter, tunawapa siku hiyo hiyo.
Hata kama ni watani zenu Young Africa ambao wanahusishwa na kumtaka mchezaji huyo.
Ahmed,
Ya yoyote yule ambaye anamhitaji Bernard tunampa release letter. Mpira ni mchezo wa mchezaji kuhama huku kwenda huko, kwa hiyo huwezi kumkatazia mtu asipate haki yake.
Ahmed, nini labda kinachofanya msimpe yeye mchezaji release letter? Kwa sababu kama mchezaji ni kitu cha kawaida kwa klabu kumwacha mchezaji na kusajili wachezaji wapya.
Uko sahihi.
Nini kinafanya msite kumpa yeye mwenyewe release letter mpaka mnataka klabu inamtaka?
Kwanza ni utaratibu wa mchezaji wa klabu kuomba release letter. Na sisi kama Simba hatuamini kama hiyo klabu ambayo imemsajili Bernard hawafahamu huo utaratibu. Hatuamini kama Bernard ni mchezaji wao wa kwanza kumsajili katika maisha yao. Tunaamini ya kwamba wameshasajili wachezaji wengi na wanafahamu namna ya kuomba release letter. Hatuamini kama wachezaji wao wote ambao wamewasajili waliwatuma wao wakaombe release letter. Kwa hiyo Technically Bernard bado na mkataba na Simba. Sisi tukitoa release letter hii leo, manake ni kwamba tumevunja mkataba na Bernard. Atakwenda, anaweza kwenda kutushtaki kwa kuvunja mkataba. Na kama yeye anaomba release letter, manake ni kwamba anavunja mkataba na Simba. Ziko procedure za kuvunja mkataba na Simba na wala sio kuandika Instagram wala wapi.
Ahmed, wengi wanaamini kwamba kuna asilimia kubwa za Bernard Morrison kurudi Yanga, na inaaminika kwamba Simba walimnyima release letter kwa sababu walikuwa wanataka kuikwamisha Yanga, kwa sababu Yanga wanataka kumtumia kwa michuano ya mataifa. Hivyo kwa sababu mkataba wake unaisha wakati ambao ulikuwa kwamba dirisha la usajili la CAF litakuwa limeshafungwa. Bahati nzuri au bahati mbaya kwa Simba ni kwamba dirisha la usajili limesogezwa mbele. Kuna ukweli kiasi gani katika kauli hii kwamba mlikuwa mnataka kuikwamisha Yanga isifaidike na
Lazima ieleweke wazi kwamba Simba tumeshapita zile level za kukomoana komoana. Sisi tunachoangalia ni ustawi wa mchezaji mmoja mmoja. Nitakupa mfano mmoja. Rally Bwalya amenunuliwa na Amazulu, lakini kiuhalisia ni kwamba alipaswa kumalizia msimu huu ndiyo aondoke kwenda Amazulu. Msimu huu maana yake ni kwamba alipaswa kumalizia mechi iliyopita dhidi ya KMC, alipaswa kumalizia mechi hii dhidi ya Mtibwa, alipaswa kucheza mechi dhidi ya Prison na mechi dhidi ya Mbeya Kwanza. Lakini Amazulu akatuomba ya kwamba tunakaribia kwenda pre-season, tunaomba huyo mchezaji apate ruhusa mapema ili apumzike na ajiunge na wenzie pre-season. Kwa kujali na kuheshimu maslahi ya mchezaji tukasema inatosha. Bwalya, kwa hapa ambako umeshaitumikia klabu yetu inatosha. Hizo mechi nyingine tutamalizia wenyewe, wewe nenda kajiunge na klabu yako mpya. Vivyo hivyo kwa Bernard, hatuna nia ya kumkomoa mchezaji. Kama taratibu zingefuatwa, kama siku ambayo Bernard alituma message ya kwamba release letter, ingetumwa hiyo message na klabu official, hii leo nazungumza na wewe, angekuwa na barua yake ya release letter akafanya kazi anakoenda.
Ahmed?
Ishu ya klabu yangu imefikia wapi?
Tumalizie kwanza.
Kwa maana hiyo Bwalya alikuwa anamaliza mkataba, lakini Amazulu wamemuomba, alikuwa anataka kumaliza mkataba.
Bwalya alikuwa na mkataba wa miaka mitatu, ameshatumikia miaka miwili, wakawa wamebaki mwaka mmoja. Na wao kumnunua kwao manake ni kwamba wanaanza kumtumia kwa ajili ya msimu ujao. Sisi kama Simba alikuwa bado hajamalizia kuutumikia msimu wetu, na kwa kujali maslahi yake tukasema basi hizi mechi ambazo tatu zimebaki, wewe nenda, sisi tutamalizia. Akapumzike ili akajiunge na pre-season akiwa fresh.
Tangu Matola akaimu mikoba ya kocha Pablo, tumeona anaipatia Simba matokeo mazuri, pointi tatu muhimu wanahakikisha wanazinyakua. Je, huyu Matola mnamuonaje? Anaweza akakizi viwango vya kuwa kocha wa Simba mpaka msimu unaokuja, au mna mpango wa kumuingiza kocha mwingine ambaye ni professional?
Matola ni moja kati ya makocha bora sana ambao tuko nao hapa Tanzania. Anafanya kazi yake vizuri kweli kweli. Muda utaongea lini ataaminiwa na lini atakuwa kocha mkuu Simba Sports.